Crazy Rocket now available on PMBet.
Bana, tupo makao makuu ya nchi Dodoma, na nyuma yangu ni miongoni mwa watu ambao vazi lao linawatambulisha kwamba wao ni wakina nani, ni kabila la Kimasai, na wamekuja hapa na mavuvuzela yao yanaashiria kwamba wao ni wananchi kindaki ndaki. Wamekuja kusherehekea sikukuu ya Christmas katika uwanja wa Jamhuri kwenda kuitazama timu yao ya Yanga Sports Club ambapo leo hii ipo ugenini dhidi ya Dodoma Jiji. Yero.
Oi.
Oi.
Keyaro.
Sidai.
Sede.
Sidai tukul kanabo.
Eh?
Kanabo.
Hapo ndo umesemaje?
Keya. Yaani vipi hapo?
Ah, lakini mwanzo nimepatia. Ah, nimepatia. Mambo vipi?
Safi vipi?
Fresh.
Fresh.
Eh, bana inakuwaje?
Fresh sana.
Uko poa?
Fresh kabisa.
Naona vuvuzela mapema sana.
Eh.
Bana, wananchi wanashuka uwanjani leo mapema sana, nyewe mmekuja, lakini mwisho wa siku ni kwamba watu wameshangaa mbona mjapiga jezi sasa?
Sisi jezi yetu ni hii hapa, kama ulivyoona sisi tumevaa nguo ya wananchi.
Wananchi.
Kwa maana yake sisi tunaonyesha kwamba tunapenda Yanga, tunasupport Yanga na ndio maana tumekuja kutoka Kiteto kuja hapa Dodoma kuja kuisupport Yanga. Ndio.
Kitu gani ambacho unakitegemea sana leo?
Kwa leo tunategemea ushindi mkubwa. Yaani tunategemea ushindi mkubwa sana. Kwa hiyo Yanga wanatufurahisha leo siku ya Christmas.
Leo?
Yanga watatufurahisha kwa siku ya Christmas leo.
Una uhakika?
Ndio, na uhakika.
Uogopi?
Yanga leo watashinda magoli mengi sana.
Mangapi?
Kuanzia matatu na kuendelea.
Kuanzia matatu?
Na kuendelea.
Bwana, mtani lakini anaendelea kufanya vizuri nayo unamuona?
Ndio anajitahidi kufanya vizuri lakini sio hatutishi sana kwa sababu jana Simba kidogo sana atoe sare na Simba tunajua wanatuongoza kwa pointi hii, kwa pointi moja. Kwa hiyo Yanga wakiendelea kufanya vizuri, Simba akija kutoa sare mechi moja kufungwa, Yanga tutaongoza ligi na tutachukua ubingwa.
Kwa mnamhesabia atafungwa?
Ndio.
Atafungwa nani?
Atafungwa na timu yoyote kama sisi tulivyofungwa na Tabora.
Kama amefungwa na Tabora, kwa hiyo mnategemea Tabora sasa hivi.
Anaweza kufungwa na timu yoyote kwa sababu kama jana JKT ni timu ndogo na timu iliyoko nafasi ya chini sana na jana kidogo itoe sare na JKT.
Bana, unaona Prince Dube lakini sasa hivi.
Prince Dube sasa hivi amewaka sana. Kwa hiyo tunategemea kwa leo atufanyie vitu vizuri sana. Dube.
Bana, inakuwaje bwana?
Safi safi safi.
Bana, sasa mbona umechukua yote mawili?
Eh?
Mbona una yote mawili?
Nashangaa tu hapa nimechukua yote mawili kwa sababu naipenda Yanga kupita maelezo. Nimetoka Kibaya.
Piga tuone. Yaani hapo Unahisi kama vile yani uko mbugani yani.
Kama kawaida. Yaani nahisi kama vile yani niko Dar es Salaam kwa sababu sisi ni washamba shamba kidogo tumetoka huko vijijini. Kwa hiyo nahisi kama niko Dar es Salaam.
Kumbe mshamba mshamba.
Kama kawaida. Lakini na ushamba wangu nimefika hapa Dodoma kuangalia mechi ya leo ya Yanga na Dodoma Jiji. Kwa hiyo naona kama sio.
Unadhani kitu gani ambacho unakikosa sana Dar?
Naam.
Unahisi kitu gani ambacho unakikosa sana Dar?
Kwa kweli hapa leo sidhani kama nakosa kitu chochote kwa sababu nimetegemea kuja kuchukua ushindi. Kwa hiyo usinihoji sana, mimi mwenyewe nimetoka Manyara kwa ajili ya kuja kuangalia mechi yangu. Naipenda.
Nikuhoji sana.
Hamna sana kwa sababu sikujui kwamba wewe ni wa timu gani. Kwa hiyo kama kawaida.
Mchezaji gani ambaye unatamani sana kumuona?
Naam.
Mchezaji gani unatamani kumuona?
Mchezaji? Kwa kweli natamani kumuona Jobu Azizi. Kama kawaida.
Jobu?
Na Azizi.
Panga kikosi cha Yanga. Panga kikosi cha Yanga, panga
Nipange kikosi ya Yanga. Huyu apange tarafa mkuu. Mimi mwenyewe
Mimi nakupangia kikosi cha Yanga.
Haya, panga tuone.
Golini kwa sababu Diarra yuko majeruhi. Golini atakaa Abutwali Msheli, namba 2 atakaa Yao Yao, namba 3 atakaa Isaac Shadrack Boka, 4 na 5 atakaa Jobu na Baka, 6 atakaa Aucho, 7 atacheza Maxi, 8 atacheza Pacome, 9 atacheza Mzize, 10 Aziz Ki, 11 Chama. Ndio.
Dube aanzi leo.
Prince Dube tutamweka kipindi cha pili.
Kama tangaza goli la Yanga.
Naam?
Kama tangaza goli leo. Maana kikosi ulichotaja maana yake unaweka unashinda.
Kutangaza mimi siwezi kutangaza.
Unaambia nini sasa watani zako?
Naam?
Unaambia nini watani zako?
Simba. Simba mimi nawaambia kwamba Simba jipangeni, maana sisi Yanga hatuko, yani tuko mbioni, tunawaongoza siku sio nyingi sana, tutawaongoza kwenye ligi.
Sio?
Imebakia mechi chache sana tutawapita. Tutakaa kileleni sisi.
Tupe swali la mwisho.
Ndio.
Mara tatu.
Naam?
Tatu mara tatu.
3 mara 3 9.
Tuma salamu kwa watu watatu huko Kiteto.
Salamu kule namsalimia Musa Lehao. Kwa salamu namsalimia Musa Lehao. Karakai namsalimia Nana Lulunga. Ndio.
Nani?
Na Lulunga. Ndio.
Shukrani.
Watani zangu wa Simba wako kule nyumbani nimewaacha.
Na Moleli. Shukrani.
Na Moleli na Mwarusha anaitwa Moleli jirani yangu.
Shukrani sana.
Asante sana.